Ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninaamini kwamba unaendelea vizuri, wewe ambao unanitazama kupitia video hii. Mungu akubariki sana. Ndio, ibada ya kesho Jumapili tutakuwa na ibada ya pili. Kumbuka ile ya Jumapili iliyopita wakati nimerusha ujumbe kwenye mtandao nilisema ni ibada ya kuvunja madhabahu za familia, lakini madhabahu za familia pia zinaenda na majina. Nisema kwamba kuna majina unaweza ukapewa jina ukiwa mdogo, lakini jina lile likawa sio mbaya na likabeba kabisa uhusika aidha mbaya au wa mzuri, kutokana na ule mtu ambaye aliishi aliyekupa jina. Tukasema unaweza ukaitwa Ana tu, jina nzuri, ukaitwa Gloria, jina nzuri, lakini nategemea yule ambaye alikupa jina alikuwa na shida gani au alikuwa na baraka gani. Lakini wengi wameona tabu sana baada ya kupewa majina. Kwa hiyo kesho Jumapili tutakuwa tuna ibada kubwa, lakini saa hususan mwishoni kwenye maombi, kwenye ibada ni kuaiza kuyakomboa majina yetu na kuyatakasa, ili sasa ile nuru ambayo Mungu amekuwekea ndani, sasa na Yeremia 1:5 kwamba ulikuwa kwenye tumbo alikujua na ulipotoka alikutakasa, alikuita kuwa mtu fulani, ikatokea kama jinsi Mungu alivyo. Kila mtu aliyeumbwa ana neema ambayo Mungu ameweka ndani yake, lakini wengi tumekuwa tumeshindwa kufahamu kile kitu ambacho Mungu ametuumbia, na vingine vimechelewa kwa sababu ya hiyo madhabahu za familia, lakini pia na majina ambayo tumerisishwa. Sijasema majina ni mabaya, lakini kila ambacho kiko nyuma ya tabia madhabahu ya hiyo majina ndio shida. Nikasema kuna majina mengine kabisa wala hafai kukombolewa, kutakaswa. Mara nyingi ikiwezekana unabadilisha jina, lakini anasema yale lile nzuri. Kwa mfano mtu alikuwa mganga kienyeji, alafu anaitwa Emmanuel. Hata kama anaitwa jina nzuri halina taabu hilo jina, lakini ile madhabahu ambayo ilikuwa kwa Emmanuel itakutawala wewe, ndio daraja la wewe kupata mateso. Lakini mtu mwingine anaitwa sikuzani sikujua. Hebu just imagine jina kama hilo, nyota unayotawala kwenye hilo jina ni ya namna gani? Kwa hiyo Mungu akipenda, kesho tutavunja na kuharibu kabisa hiyo madhabahu na kuyakomboa majina kwa damu ya Yesu Kristo. Na naamini baada ya hapo hautabaki kama ulivyo katika jina la Yesu. Kwa hiyo utakaopata ujumbe huu, basi mweleze na mtu mwingine. Mungu akubariki sana. Wewe unanitazama kupitia video hii kwa njia hii ambayo unaiangalia, unaweza ukashare kwa watu wengine ili wengine wakafunguliwa kupitia ujumbe huu au kupitia neema ya Yesu ambayo itaenda kushuka kesho, kwa sababu yeye ndo amenipa ujumbe huu. Ninakupenda ila Yesu Kristo nakupenda zaidi. Karibu sana. Tuko Tanzania, Kibaha Kongowe. Namba ya simu ni 0715 20 18 68, 0715 201 868. Hiyo ni namba ambayo unaweza ukapiga. Ibada inaanza asubuhi ya saa 4. Usipange kukosa. Choma muda wako na nauli yako ufike. Baada ya hapo, mwachie Mungu. Kazi yangu ni kukuombea. Barikiwa sana na nakutunza kwa damu ya Yesu Kristo. Amen.